Alhadirin, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumesimamishwa mbele yenu ili nasi tutabaruku na sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam, nani nasi tushiriki katika kumueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadhara hii tukufu. Zote unaambiwa fanya basi ufanye, lakini wakati mwingine inatoka katika maana hiyo. Naam. Kwa hiyo hatuna budi kutekeleza amri hiyo. Tuko mbele ya Shekhi wa wilaya hapa, ulimi huo hatuna, lakini imekuja amri kwamba tusimame mbele yenu tuweze kumueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maashara alhadirin, tumekuja kusanyika kumueleza mtume wa aina yake. Sio mtume wa kawaida, ni mtume wa aina yake. Nasema ni mtume wa aina yake kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kumleta mtume huyu aliandaa mazingira aje katika njia aina gani, sio aje aje tu. Hafidha ilahu karamatan li Muhammadin abaahu al-amjada sawna lismi taraku sifaha bwana falam yusibuhum aruhu min adamin wa ila abihi wa ummihi. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Hafidha ilahu, amehifadhi Mwenyezi Mungu karamatan li Muhammadin, kwa ajili ya utukufu wa Mtume Muhammad. Amewahifadhi nani? Abaahu al-amjada, mababa zake watukufu. Kwa nini? Sauna lismihi, kwa ajili ya kulihifadhi jina lake. Mababa ilikuwaje hao? Taraku sifaha, waliacha kabisa mambo ya uchafu. Falam yusibuhum aruhu, haikuwapata aibu ya zina. Min Adam, kuanzia Nabii Adam ila abihi wa ummihi, mpaka ufike kwa baba yake mtume na mama yake mtume. Sallu ala nabi. Yani watu wasije wakasema mtume gani huyu, mbona babu yake fulani, baba yake fulani ilikuwa hivi ilikuwa hivyo. Kwa Mtume Muhammad hakuna hilo. Na ndio maana tukasema ni mtume aina yake, mtume ambaye yastahiki kukesha hapa kwa ajili ya kumweleza na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nitalitolea ushahidi hilo. Alipofika umri wa miaka 18, baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallama alijiwa na mwanamke wa Kiyahudi ati afanye naye machafu. Lakini sikiliza maneno aliyoyasema Mzee Abdallah kumjibu ule mwanamke, alimwambiaje? Amma alharamu falmamatu dunahu walhillu la hilla fastabinahu fakaifa bil amri alladhi tabghinahu yahmil karimu irdahu wa dina. Amma alharamu, kufanya haramu mimi Abdallah, falmamatu dunahu, kifo ni kitu duni kabisa, manake afadhali nifilie mbali kuliko kufanya machafu mimi. Walhillu la hilla fastabina, halali haina kizuizi, taka ubainifu wake uifanye. Fakaifa bil amri alladhi tabghina, vipi hili jambo unalolitaka wewe ni mimi nilifanye. Yahmil karimu irdahu wa dina, anahifadhi mtu mtukufu heshima yake na cheo chake. Ondoka wewe. Akamfukuza mbele yake asitekeleze jambo lile ambalo yule mwanamke amemuitia. Hapa unapata namna gani Mwenyezi Mungu aliwahifadhi wazazi wake mtume kwa ajili ya utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu tunawekesha hapa kwa ajili ya kumweleza sifa zake. Mtume ambaye aliyesifiwa na mwenyewe muumba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Amemsifu kwa sifa nyingi mno ndani ya Qur'ani, lakini mwisho akamaliza kabisa akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizokuwa tukufu. Sio una tabia tukufu, hapana, zile tabia tukufu ziko chini, wewe umezikalia juu. La ala khuluqin adhim, uko juu ya tabia zilizokuwa tukufu. Huyu ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuona Mwenyezi Mungu amemueleza kwa sifa mbalimbali ndani ya Qur'ani, na mtume mwenyewe pia hakujiacha nyuma, akaanza kueleza utukufu wake, akasema ana khairun min khairin min khairin min khair, sallu ala nabi, mimi ni bora naotokana na kizazi bora, naotokana na watu bora. Sallu ala nabi.
Huyu ndio Bwana Mtume Muhammad. Hadithi nyingine akasema, ana khairu waladi Adam wala fakhr, mimi ni mbora katika watoto wa Adam, lakini pia sio fahari hiyo. Hapa unaona Mtume kabisa anaieleza shakhsia yake kwamba yeye ni mtu wa aina gani. Hapo ndipo masahaba wakapata njia mbalimbali na wao wakaingia katika ufuo wa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naangalia mbele ya macho yangu na waona masahaba wengi, kila mmoja anasimama anataka kumueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini mimi nimshike Hassan bin Thabiti. Simama Hassan bin Thabiti umueleze Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hassan bin Thabiti anasimama anamwambia, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aib ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Wa ajmalu minka, mrembo kushinda wewe Muhammad, lam tara qattu aini, halijapata kuona kabisa jicho langu. Wa ahsanu minka, mzuri zaidi kushinda wewe Muhammad, lam talidi nisau, hawajapata kuzaa wanawake. Kwa nini? Khuliqta mubarraa, umeumbwa hali ya kuwa ni mwenye kuepushwa na illa zote. Kaannaka kad khuliqta kama tashau, kana kwamba wewe ndivyo umeumbwa ulivyotaka mwenyewe. Niumbe hivi, niumbe hivi, niumbe. Sallu ala nabi. Huyu ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hassan bin Thabiti huyu ndio ambaye aliombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtetea Mtume kwa mashairi yake akisema, Allahumma ayyid ruha Hassan ma nafaha an rasulillah. Mwenyezi Mungu itie nguvu roho ya Hasani muda wa kuwa anamtetea Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mashairi yake. Huyu ndio Hassan. Nimuache Hasani nimwangalie nani? Ammi yake Abbas. Anamwambia Mtume, anta lamma ulita ashraqatil ardu wa dhaat binurika al-ufqu wa nahnu min dhalika an-nuri fi dhiyai wa subla ar-rashadi nakhtariqu. Sallu ala nabi. Wewe Muhammad, tena khitabi hiyo, anta lamma ulita, wewe zama ulipozaliwa wewe Muhammad, ashraqatil ardu, ardhi iliangaza, wadhaat binurika al-ufqu, na ikaangaza kwa sababu ya nuru yako pembezoni. Wa nahnu min dhalika an-nuri fi dhiyai, na sisi kutokana na nuru hiyo tuko ndani ya mwangaza. Wa subla rashadi nakhtariqu, na njia ya uongofu twaipasua. Abbas anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam namna hiyo, na Mtume anaona raha, wala hasemi sitaki kusifiwa. Anaona raha, anafurahi. Nani mwingine unamtaka nimshike wewe? Kaabi bin Zuhairi. Naam, Kaabi bin Zuhair alikuja na kasida nzima mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sitaki kueleza kisa chake, kisa chake ni kirefu, lakini ninashika baadhi ya beti alizozileta mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anaona raha namna hii. Watu wa siku hizi wanasema ukitaka kusema jambo liseme umetoa kitabu gani. Beti hizi zimeelezwa kwa uzuri sana katika Zadul Maadi ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mwanafunzi mkubwa wa Ibn Taymiyyah. Anaeleza habari za Kaabi bin Zuhairi kwamba alikuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumsifu kwa beti nyingi. Banat suadu faqalbi alyawma matbulun mutayyamun ithraha lam yufla maqbul fama suadu ghadata albaini idh rahalu illa aghannu ghadhidhu at-tarfi makhulun hayfa'u muqbilatan ajza'u mudbira la yushtaka qisarun minha wala tulu tajlu awarid dhi dhalmin idha ibtasamat ka'annahu munhallun birrahi ma'lulu shujjat bidhi shabin min ma'i manhiyatin safim biabtaha adha wa huwa mashmulu. Kasida ndefu. Akaenda mpaka akafika pahala tasalu shatu janabaiha wa qawluhum innaka ya ibna abi sulma la maqtulu faqultu khallu sabili la aban lakum fakullu ma qaddara arrahmanu maf'ulu laqad ataitu rasulallahi mu'tadhiran wal udhru inda rasulillahi maqbulu. Anaeleza beti hizi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafika ubeti mzuri mno, inna rasula Inna rasula la sayfun yustadha'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu fi fi'atin min quraishin qala qailuhum bibatni makkah lamma aslamu zulu zalu fama zala ankasun wala kujufun inda liqa'i wala milun ma'azilu. Sallu ala nabi. Nachagua beti mmoja tu ni ufasiri, beti nyingi sizitaki. Inna rasula, hakika ya mtume Mwenyezi Mungu, alifu na lamu hiyo asili yake ilikuwa inna rasulallahi. Inna rasula, hakika ya mtume maalum, la saifun, wallahi ni upanga, yustadhau bihi, watu wanapata nuru kutokana na upanga huo. Muhannadun min suyufil hindi, Kabi alisema min suyufil hindi, upanga uliochomolewa katika ala yake, katika panga zinazotoka India. Wakati ule panga zinazotoka huko zilikuwa imara sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sio min suyufil hindi, ondoa min suyufil hindi, weka min suyufillahi. Anamrekebisha kwamba ameridhika namna gani na mazungumzo anayosifiwa mbele yake. Kabi akaweka min suyufillahi maslulu, katika panga za Mwenyezi Mungu, upanga uliochomolewa katika ala yake. Mtume aliposikia maneno hayo hakuvumilia, akachukua kishali chake akaenda akamfupa, akampa Kabi kuonyesha kwamba ameridhika na maneno ya kusifiwa mbele yake. Leo unakuja unamwambia mtume sio kusifiwa bwana, mtume ni kufuatwa tu. Wewe umeyapata wapi maneno kama hayo? Mtume asifiwe bwana, kasifiwa na Mwenyezi Mungu na masahaba zake. Kwa nini basi? Mbona kasema msinisifu kama walivyosifu manaswara kumsifu Isa mwana wa Mariamu. Hivi kama stashbihi hiyo? Wao walimpandisha mpaka wakasema mwana wa Mungu, wengine wakasema ni Mungu. Hakuna hata mmoja anayesema sisi Mtume Muhammad ni Mungu au mwana wa Mungu. Da mad'atuhu an-nasara fi nabiyihim wa hukumu ma shi'ta mad'an fihi wahtakimi. Si ndio tunasema namna hiyo? Yawache yale waliyosema manaswara kuhusu mtume wao. Wewe hukumu unavyotaka katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini taka hikma, pita kihikma mapito ya kumueleza bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio tumekuja kukesha hapa. Huyu sio mtu wa kawaida ndugu zanguni, sio mtu wa kawaida. Ukaja ukasema huyu mtume ni mtume wa kawaida. Hapana, manabii wengine tu sio watu wa kawaida. Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam alisikia sauti ya mdudu chungu umbali kadhaa, anasikia mdudu chungu anasema, ya ayuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Enyi wadudu chungu, nyenyere nyie, ingieni katika mashimo yenu, asije akakukanyageni Suleiman na jeshi lake, na ili hali hawatambui kwamba wanawakanyaga viumbe kama nyinyi. Hapa kidogo Nabii Suleimani alikwenda akamshika mdudu chungu, akamwambia, wewe mdudu chungu, wautangazia umma kwamba mimi ni dhalim, kwamba nitakuja kuwakanyaga. Ajitetea mdudu chungu kwamba Suleiman, amma samita qauli wa hum la yash'uruna, hivi ukusikia neno langu na ili hali wao watakuwa hawajui? Sio makusudi, mtatukanyaga viumbe sisi wadogo wadogo, na ili hali mtakuwa hamjui kwamba chini ya viatu mnakanyaga nini. Angalia hapa, Nabii Suleimani anasikia sauti ya mdudu chungu. Wewe umevaa koti kubwa, juu ya koti lako kuna mdudu chungu, wala husikii kwamba anafanyaje juu ya koti lako, wala hakutambui kwamba wewe ndio baba mwenye nyumba. Wewe unaweza kusema manabii kama watu wengine. Nabiullahi Yaqub alisikia harufu ya kanzu ya Yusufu. Yusufu yuko Kanaani huko, Yusufu yuko Misri, Nabii Yakubu yuko Kanaani. Mashaallah, Mwenyezi Mungu akubariki. Nabii Yakubu yuko Kanaan, Palestina huko, Yusufu yuko Misri. Anaisikia harufu ya kanzu ya Yusufu. Hebu irejee Qur'ani. Qur'ani inasemaje? Falamma fasalatil iru. Angalia maneno yalivyopangika vizuri. Falamma fasalatil iru, zama ulipopambanuka tu ule msafara ule aliyoupa kanzu Yusufu waelekee kwa baba yake. Idhhab biqamisi hadha faalquhu ila wajhi abi yati basira. Maneno kama hayo Yusuf anawaambia ndugu zake, nendeni na kanzu yangu hii kwa baba kule, mumtupie katika uso ataona. Yatada basi atakuwa ni mwenye kuona. Sasa falamma fasalatil iru, zama ulipopambanuka ule msafara tu, Na lile jumba la kifalme kule Misri. Qala, anasema huku Yakubu kuambia wale aliokuwa nao, inni la ajidu riha Yusufa laula an tufannidun, mimi naisikia kabisa harufu ya Yusufu. Yusufu yuko huku kanzu yake, anasikia harufu Nabii Yakubu akiwa Kanaan. Wewe utafanana na manabii ndugu.